Tunashukuru Mungu, mashindano yameanza salama kwa hatua hii ya msimu wa sita 2025, na hii ni mechi ya mzunguko wa pili ya kwanza imeanza leo, lakini mpaka kuhitimisha kwa mechi ya leo nafikiri mwitikio umekuwa mkubwa, mechi zimekuwa ngumu, na leo mfano mashabiki, kila mtu anaondoka hapa anashangaa kwamba imekuwaje leo mtu karuhusu magoli mengi kama hivi, kwa sababu toka tulipotoka huko mpaka leo hakuna timu yote iliyoruhusu magoli mengi kama timu hii ya leo ambayo imefungwa goli 5 hizi kwa 2.
Pengine wingi na msisimko wa mashabiki ndio chachu ya kuona timu pia zikifanya vizuri.
Watu wamehamasika sana na kufanya vizuri kwa timu. Kwa mfano kuna mechi ya kwanza hapa ilichezwa kuna mechi ilichezwa kati ya Madenge FC na Kitopeni FC. Ilikuwa mechi ambayo haina goli, lakini ulipigwa mpira mwingi sana kiasi kwamba mashabiki wote waliondoka hapa walitamani kama mechi hiyo ingekuwa fainali. Kwa hiyo watu wamehamasika sana na ugumu na uzuri wa timu kwa jinsi zilivyojiandaa kwa mwaka huu na kwa msimu huu wa sita.
Pengine sasa raundi ya pili imeanza leo, pengine matarajio kuona, maanake ndio raundi pengine inaweza kaenda kuamua timu kuingia katika hatua inayofuata. Pengine matarajio na unaziambia vipi timu kuhakikisha zinajiandaa vizuri katika raundi hizi ambazo zinaenda kuamua hatima yao?
Timu zijiandae vizuri kwa sababu utakavyojiandaa ndivyo ambavyo matokeo utakayopata uwanjani. Ukijiandaa vizuri utapata matokeo mazuri, ukijiandaa vibaya basi matokeo yako yatakuwa mabaya, kwa sababu hii raundi ya pili inakwenda, kuna timu zinamaliza na kuna timu zinaanza. Kwa hiyo kwa zile timu ambazo zinamaliza lazima zijiandae vizuri, na hizi zinazoanza pia lazima zijiandae vizuri, kwa sababu hawajui mchezo wa mwisho utakuwaje au mchezo huu watamaliza vipi. Kwa hiyo ni wajiandae, timu zote zijiandae vizuri, ziwe bora, ili tuje tuone football nzuri hapa uwanjani.
Neno kwenda kwa mashabiki na wadau wa soka ambao pengine wanaweza wakajitokeza kuhakikisha wanatia support yao.
Tunawaambia tu kwamba mashabiki wote wajitokeze kwenye viwanja hivi vya CCM Mwanakalenge kwa wingi, waje kwa utulivu, waje na hamasa nyingi, kwa sababu kila kitu hapa kinakwenda shwari, maandalizi kila kitu yako shwari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho.
Pengine neno sasa kwenda kwa wadau ambao pengine wanaweza wakajitokeza kama wa kusapoti kuhakikisha wanatoa kile walichokuwa nacho.
Milango iko wazi, milango iko wazi, tunakaribisha wadau wote ambaye anaweza kuja kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, anakuja kuona uongozi, tunakaa naye, tunajua tunaweka vipi sawa.
Asante sana.